أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الطلاق. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametujumuisha mahala hapa patukufu miongoni mwa mahala mtukufu kwa madhumuni ya kudarasishana taaluma mbalimbali katika masala ya dini yetu. Na siku kama ya leo katika Masjidu Zainil Abidina huwa tunakuwa na darsa katika kitabu cha Bulughul Maram cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalan, na leo tuko katika babu talaq. Katika wiki iliyopita kabla tuliuanza mlango huu wa babu talaq na tukaufungua mlango huu kwa hadithi ya Ibn Umar ambayo ni hadithi mursal, hadithi sahihi. Katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusomesha pamoja na kwamba Qur'ani imekuja na nasi inayoelekeza mume anayo haki ya kumwacha mkewe ikiwa kutalazimika kufanya hivyo, lakini bado Bwana Mtume anasema abghadhul halali ila Allahi talaq, talaka ni halali kwa sababu imekuja katika nasi ya Qur'ani, lakini ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakipendi. Kwa hivyo abghadhul halali ila Allahi talaqu, kitu ambacho cha halali lakini Mwenyezi Mungu hakipendi ni talaka. Madhumuni hasa ya ndoa albaqau wadawamu, hayo ndiyo madhumuni ya ndoa. Watu wakioana, ndoa ibakie, ndoa idumu, amani itawale, mapenzi yapatikane. Kama Mungu atawaruzuku watoto wanandoa hao, watoto walelewe wakiwa pamoja na baba na mama. Kwa hivyo madhumuni ya ndoa, wanaandika wanawazuoni, algharadhu minan nikahi albaqau waddawamu, hilo ndiyo lengo la ndoa. Lakini jambo jingine, wa binau baiti zawjia, katika ndoa madhumuni na lengo Ni kujenga jengo au nyumba ya uke na mume. Jambo jingine la tatu, watakwinu lusrati allati nawatiha azaujan au nawatuha zaujan, kutengeneza ukoo. Ndoa madhumuni yake kutengeneza ukoo, lakini ukoo huo, mbegu ya huu ukoo unachipuaje, unazaliwaje? Ni azaujani, mke na mume. Kwa hivyo inapokuja talaka, kinachotokea nini? Hadamu lihadha albaiti, talaka inakuja kubomoa ili jengo. Jambo la kwanza hilo. Lakini vile vile kuvunja nguzo zake, yale yaliyotajwa katika ndoa, na kukosekana faida ya yale yanayopatikana katika ndoa. Kwa hivyo tuko katika mlango wa talaka. Haimaanishi sheria inaishangilia talaka, wala haimaanishi sheria inaipenda talaka, bali talaka ije pale itakapokuwa hapana budi, talaka ije, lakini sio katika haya mazingira yetu ambayo tulionayo, siku tatu, wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili, talaka inatoka na ndoa inamalizika. Sasa ningeomba tufahamu vizuri sana katika milango hii, ni milango ambayo inahusiana na maisha yetu ya kila siku. Tukiendelea katika kitabu Talaqi, tutakuwa katika hadithi ya 930. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbasi, Mwenyezi Mungu awawie radhi yeye na baba yake, amesema kana talaqu, ilikuwa talaka ala ahadi rasulillahi, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana wakati wa uhai wake Bwana Mtume, wa Abi Bakar, na katika uongozi wa Khalifa Abu Bakari, uongozi wake wa miaka miwili, wa sanataini min khilafati Umar, na miaka miwili ya mwanzo ya uongozi wa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi, ilikuwa talaka talaqu thalathi wahidatun, talaka tatu zilikuwa zinahukumiwa ni talaka moja. Talaka tatu zinazotoka kwa tamko moja, au talaka tatu zinazotoka bila ya kurejewa. Asubuhi katoa talaka moja, ikafika mchana akatoa ya pili, ikafika jioni akatoa ya tatu. Anatuambia Ibnu Abbasi ilikuwa inafahamika kama talaka moja. Faqala Umar, baada ya miaka miwili Saidna Umar akataka shura kwa maswahaba wenzake. Shura ilikuwa ina maneno haya ya Sayyidina Umar: inna nnasa, hakika ya watu, Qad istaajalu, wameharakisha au wameliharakisha, fi amrin, katika jambo, kanat lahum fihi anatun, katika jambo ambalo ilikuwa kwa hao watu kuna muda wao wameliharakisha. Inna nnasa, hakika ya watu, qad istaajalu, wameharakisha, fi amrin, katika jambo, kanat lahum, ilikuwa kwa watu hao, fihi, ndani ya jambo hilo waliloliharakisha, anatun, kulikuwa kuna muda, kulikuwa kuna muda. Falau amdhainahum alaihim, munaonaje kama tutawapitishia vile watakavyotamka ndivyo iwe talaka. Akitamka mtu nimeacha mbili, ziwe mbili. Kafanya haraka mwenyewe, alipewa muda wa kuacha moja na kujitafakari. Anataka ushauri Sayyidina Umar, falau amdhainahu alaihim, munaonaje jambo hili wanaloliharakisha na kuliharakia tukawapitishia iwe ndiyo hukumu na sheria? Bila shaka Sayyidina Umar ni mwanawazuoni na washauri wake walikuwa wanawazuoni katika maswahaba, tena wanawazuoni wakubwa. Hawa wote walikuwa wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikubaliana na Sayyidina Umar juu ya ushauri wa hilo, faamdhahu alaihim. Sayyidina Umar akalipitisha lile jambo ambalo watu wanaliharakia, akawapitishia hivyo watakavyotamka ndivyo ilivyo au ndivyo itakavyohukumiwa. Hadithi zote hizi tatu tutazisoma kwanza, alafu tutapata wapi tunakamata. Lakini kabla hatujaondoka katika hadithi hii, Sayyidina Umar pamoja na maswahaba wenzake wanajua kwamba wakati wao sio wakati wa kuongeza sheria wala wa kupunguza sheria, hawana mamlaka hayo. Sayyidina Umar na maswahaba wenzake wanajua waman lam yahkum bima anzala Allah, aya hii wanaifahamu kwamba mtu yoyote ambaye atakosa kuhukumu kinyume na hukumu iliyokuja kwa Allah na kubainishwa kwa Bwana Mtume, huyo mtu atakuwa ametoka katika utaratibu wa Kiislamu. Wanalijua hilo. Lakini maswahaba, pamoja na kwamba Sayyidina Umar ni kiongozi wao, lakini hawakuwa wakiburutwa kama uongozi wa kidunia wa leo, kwamba hata kama mtu atakosea kwa sababu yeye kasema mkubwa, wale waliobaki wote iwe ewallah. Kwa maswahaba hilo lilikuwa halipo. Na ndiyo maana Sayyidina Umar alipozungumzia juu ya ughali wa mahari, akawataka mahari yapunguzwe, yasiwe mahari makubwa, vijana wanashindwa kuoa. Alinyanyuka mwanamama mmoja akamwambia, ya Amira almu'minin, Allah tabaraka wa taala sisi ametupa mahari makubwa, akisema wa ataituhunna qintara, tayari mmewapa mamali, na qintar wewe unaijua ni mwenyeji katika lugha ya Kiarabu, alafu wewe unakuja kusema mahari yapunguzwe. Hili si sawa.
Omar pamoja na kwamba ni Amirul Mu'minina mwenye msimamo katika imani yake, lakini pale pale katika hadhara ile ile alirudi akasema amekosea Omar na ameswibu huyu mwanamke. Kwa hivyo maswahaba tunaposoma hapa, alikwenda kuwashauri kwamba munaonaje katika jambo hili ambalo sheria iliwapa muda watoke moja wende ya pili wende ya tatu, lakini wamefanya haraka. Munaonaje tuwapitishie vile atakavyotamka mtu iwe ndivyo ilivyo. Maswahaba na wote wakiwa wanazuoni, hakuna katika maswahaba aliyesema hapana. Wote walikubaliana na maelekezo hayo. Kwa hivyo faamdhahu alaihim, Omar akalipitisha juu lao. Kwa hivyo kutoka siku hiyo, kwa mujibu wa hadithi hii ya Imam Muslim, atakayetamka tatu, atakayetamka mbili, kwa pamoja zitakuwa ni hizo alizozitamka. Naomba munifahamu vizuri. Hadithi yetu ya pili ya Bwana Mahmud ibn Labidin radhiyallahu anhu qala ukhbira Rasulullah, alipewa taarifa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam an rajulin, kuhusu mtu mmoja, talaqa mraatahu thalatha tatliqatin, alimuacha mkewe talaka tatu jamian, zote zote akamuacha. Faqama ghadhibana, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili maana yake ni wakati wa Mtume mwenyewe, huo wakati ambao Ibn Abbasi ametwambia ilikuwa talaka tatu ni moja, lakini huyu aliyeacha talaka tatu baada ya kupata taarifa Bwana Mtume, faqama ghadhibanan, Mtume akasimama hali ya kuwa ameghadhibika. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ayulabu bikitabillahi, kinachezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Maana yake Qur'ani imeelekeza vingine katika utaratibu wa kuacha, na huyu aliyeacha ameacha katika utaratibu aliyokuwa haukuelekezwa na Qur'ani. Ndio maana ya kuchezewa kitabu cha Allah, eh? Ayulabu bikitabillahi, kinachezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii hamzatul inkar, kwamba Mtume amelichukia hilo jambo, hakupenda hata kidogo kuchezewa kitabu cha Allah. Wa ana baina adhuhurikum, hali ya kuwa mimi mtume wenu niko pamoja na nyinyi, munakichezea kitabu cha Allah. Maneno aliyoyasema Bwana Mtume yalikuwa mazito, hata qama rajulun, ilipelekea mtu mwingine asimame. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ala aktuluhu, si vema huyo mtu nikamuua? Kwa sababu maneno aliyoyasema Bwana Mtume kwa hili kosa, huyu sahaba au masahaba iliwapitia kama huyu anayekichezea kitabu cha Allah ni mnafiki, na kwa kuwa ni mnafiki bora akatwe kichwa. Kwa hivyo aliomba ruhusa aruhusiwe kumkata kichwa. Hadithi hii rawahu an-Nasaiyu wa ruwatuhu muwaththaqun, na walioipokea hadithi pia katika wanawazuoni ambao ni mathika, inakubalika hadithi zao. Hii ni hadithi ya pili. Hadithi hii inatufahamisha kwamba Mtume alighadhibika kwa sababu ya mtu ameacha talaka tatu mfululizo au kwa pamoja.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaghadhibika pale inapochezewa au kufanyiwa kejeli dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume kwa mambo mengine unaweza hata ukamfanyia la kero asikereke. Wayaghadhabu lillahi wayardha lillahi, alikuwa anaghadhibika kwa ajili ya Mungu na alikuwa anaridhika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi yetu ya tatu ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema Ibn Abbas, talaqa Abu Rukana Umma Rukana. Sahaba mmoja anaye mtoto anayeitwa Rukana alimuacha mkewe Ummu Rukana, alimuacha mkewe Ummu Rukana. Faqala lahu Rasulullahi, Mtume akamwambia Abu Rukana, raji imraataka. Huu ni ushauri eh? Na sisi tunastahiki kupeana ushauri, ila katika taratibu za dini haulizwi mtu kwa nini umemuacha mkeo, bali ushauri wake unamwambia hayo aliyoyakosea huwezi kumsamehe, kwa sababu wakati mwingine ukiuliza kwa nini umemuacha mkeo, yale yanayokuja yanaweza yasiwe mazuri, ukalazimika kuyasema na ni ya aibu. Si vema watu aibu zao kujua watu wa nje. Kwa hivyo Mtume alitoa ushauri, ijapokuwa imekuja kama amri, raji imraataka, mrejee mkeo. Faqala Abu Rukana, akamjibu Bwana Mtume, inni talaqtuha thalatha, mimi siwezi kumrejea huyo kwa sababu nimemuacha talaka tatu. Yaangalie maneno, siwezi kumrejea huyo kwa ila gani? Nimemuacha talaka tatu. Kwa kipengele hicho kinakufahamisha kwamba Abu Rukana wakati wa Mtume alijua talaka tatu za pamoja tatu. Faqala, Mtume sallama akamwambia Abu Rukana, kad alimtu, mimi nimefahamu kwamba wewe umemwacha talaka tatu, lakini rajiiha, mrejee. Hadithi hiyo kwa riwaya hiyo rawahu Abu Dauda wa fi lafdhin li Ahmada, tamko jengine la Imam Ahmad katika hadithi hii linasema talaqa Abu Rukanata nimraatahu fi majlisin wahidin thalatha. Abu Rukana katika kikazi kimoja alimuacha mkewe talaka tatu. Fahazina alaiha, baada ya ghadhabu bwana mkubwa akawa hoi taabani, anajuta kwa nini kamuacha mkewe talaka tatu, na haraka Abu Rukana ilikuwa ya nini? Kwa hivyo akahuzunika Abu Rukana kwa kuona kwamba mkewe hawezi kumpata tena eh? Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia fa innaha wahidatun, hiyo ni moja, hiyo ni moja. Lakini anatuambia mpokezi wa hadithi, wa fi sanadihima, katika hadithi hizi mbili za Abu Rukana hizo tulizozisoma, ya kwanza na hiyo ya pili ya riwaya ya Ahmad, katika sanadi za hadithi hizi yuko bwana mmoja anaitwa Ibnu Ishaqa. Ibnu Ishaqa huyu wa fihi maqal, Ndani yake kuna maneno mengi baina ya wanawazuoni. Wengine wanamsema hadithi zake huyu ni dhaifu, wengine wanamsema hivi. Na ukienda katika mustalahul hadithi, hadithi zinazopigiwa mfano katika kuwa ni hadithi dhaifu, moja ni hizi riwaya za Abu Rukana. Tumefahamiana? Waqad rawa Abu Dauda min wajhin akhar, lakini pia amepokea hadithi Abu Dauda katika wajihi mwingine, ahsana minhu, ulio mzuri zaidi kuliko ya wajihi huo wa kwanza. Anna Aba Rukana, wajihi huu wa tatu umekuja kwamba Aba Rukana talaqa mraatahu, alimuacha mkewe Suhaimata albattata, alimuacha mkewe anaitwa Suhaima, ndio jina lake, albatta, talaka tatu zote kwa pamoja. Fa akhbara nabia, Abu Rukana akenda yeye kumpa taarifa Bwana Mtume, ya Rasulallahi talaqtu mraati albatta, nimemuacha mke wangu talaka tatu. Anamzungumza Baada ya kumzungumza maelezo haya Abu Rukana, maana yake alikuwa na madhumuni amrejee mkewe, kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haiwezekani kumrejea mke uliokwisha kumuacha talaka tatu. Tumefahamiana? Haiwezekani kumrejea mke uliomuacha talaka tatu. Waqala wallahi ma aradta biha illa wahidan. Suala hili Abu Rukana anaapishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Rukana alipoulizwa pale mwanzo, maana yake alisema sikukusudia katika talaka tatu ila moja, nimekusudia talaka moja. Ndiyo Mtume akasema wallahi ma aradta biha illa wahida, utamuapa Mwenyezi Mungu kwamba hukukusudia katika talaka zako tatu isipokuwa umekusudia talaka moja. Faraddaha ilaihi nabiyu, baada ya Abu Rukana kukubali kuapa, ndipo Abu Rukana akaambiwa mrejee mkeo. Kwa hivyo hadithi ya mwanzo ya Imam Ibnu Mas'udi, Ibnu Abbasi alituambia wakati wa Mtume talaka tatu ni moja, lakini zilizofata hazitufahamishi hivyo. Tumefahamiana? Zilizofata hazitufahamishi hivyo. Kama zipi hazitufahamishi hivyo? Hii ya kwanza, Mtume alighadhibika. Kama ingelikuwa si tatizo talaka tatu za pamoja, Mtume asingelighadhibika, lakini kiasi ambacho mpaka kufikia masahaba kutaka ridhaa ya Bwana Mtume wende wakamkate kichwa, kuonyesha kwamba Mtume alighadhibika vibaya sana. Lakini hadithi iliyofata iliyozungumzia najua kwamba umemuacha talaka tatu mrejee, na riwaya nyingine ya kumwambia mrejee mkeo fa innaha wahida. Riwaya hizi kama tulivyosema ni riwaya dhaifu, lakini riwaya iliyo ahsan minhu, iliyo bora na nzuri kuliko riwaya hizo ni riwaya inayosema Mtume alimuapisha Abu Rukana. Sasa kama kwamba unaweza ukaona hizi hadithi zinapingana, unaweza ukaona hivyo. Mtume hawezi kumuapisha mtu kwa jambo ambalo Halikuwa na tatizo talaka tatu kwa moja. Ingelikuwa moja asingelisema kwamba utaapa, kwa sababu Mtume mwenyewe anatukataza tusiape. Kiapo ni kitu kizito. Sasa ikiwa maneno haya yalifahamika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akiwa yuko hai sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya Ibn Abbasi yanayozungumza kwamba talaka tatu ilikuwa moja. Sasa tunakwenda wapi? Sisi hatuna neno la kusema katika hadithi hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wa uchambuzi wa hizi riwaya sisi kama wanadarsa hatuna uwezo huo, bali tunakwenda kwa wana wazuoni waliotangulia wakubwa, wameeleza nini kuhusiana na mtiririko wa hadithi zote hizi. Shekhe anatuambia ikhtalafa alulamau, wanawazuoni wamekhitalifiana fi man auqaa talaqati thalath daf'atan wahida, kwa yule mtu ambaye atazitoa talaka tatu kwa pamoja, au auqaaha, au alizituka talaka tatu bikalimatin thalathin, kwa maneno matatu, lakini lam yatakhallalha raj'atun wala nikahun, hapo kati ikawa hayakuingiliwa na rejea wala ndoa. Kwa maana mtu kamwacha mkewe, labda kapata kurui moja, akenda akamwambia tena nimekuacha talaka ya pili. Kabla hajaifika kurui ya tatu akamwambia tena nimekuacha talaka ya tatu, bila ya kumrejea. Hizo zote zinahesabika kama ni talaka tatu za pamoja. Na mtu aliyemwambia mkewe nimekuacha talaka tatu kisu kimoja, katika haya wanawazuoni wameikhtalifiana. Tumefahamiana? Sasa kuna wanawazuoni waliosema haiwezekani mtu kumrejea mke huyu isipokuwa baada ya aolewe na mume mwingine na aachwe kwa khiari yake huko, alafu kama watapendana waoane tena. Na kuna wanaosema haiwezekani kwamba talaka tatu za pamoja kuwa ni talaka tatu. Kwa sababu gani? Maelezo ya Ibn Abbasi katika hadithi ile ya mwanzo kwamba wakati wa Mtume talaka tatu za pamoja ilikuwa moja. Lakini tukirudi huko katika hiyo hadithi, Sayyidina Umar hawezi kutengeneza sheria mpya baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiyo aliyekuwa katofautiana sana na Sayyidina Abubakar katika suala zima la kuiandika Qur'ani katika huu utaratibu wa misahafu tulionao. Sayyidina Abubakari alimshadidia sana Omar. Omar akawa anauliza, vipi tufanye jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya na hakuamrisha? Sasa angalia suala hili tu la kuikusanya Qur'ani katika msahafu mmoja ili watu wote wasome Qur'ani inayofanana. Sayyidina Omar akawa mkali, alafu Sayyidina Omar akawa mkali baada ya kupata ushauri kutoka kwa Sayyidina nani? Abu Bakar. Iweje Sayyidina Omar yeye sasa aje kubadilisha hukumu iliyokuwa ikitumika wakati wa Bwana Mtume, aweke hukumu ambayo haikuwapo wakati wa Mtume? Hapo unaweza ukakuta ni Muhali. Tunafahamiana? Tayib. Kwa maana hiyo basi, maelezo mafupi, dhahaba jumhurul ulamai, wamekuwa na msimamo jamhuri ya wana wazuoni katika ulimwengu, wa minhum, miongoni mwa hao wana wazuoni ambao ni jamhuri, al-aimmatul arbaatu, madhehebu yote manne, Abu Hanifa, Imam Maliki, Imamu Shafi'i, Imamu Hanbali, wa jumhuru sahabati, na jamhuri ya masahaba wote, masahaba watabiina, na jamhuri ya matabiina, ila wuqui talaqi thalathi bikalimatin wahida, kwamba hawa wote wamekubaliana mtu akitamka talaka tatu kwa neno moja au talaka tatu moja baada ya nyingine, hawa wote wamekubaliana hizo ni talaka tatu. Na warudia, jamhuru ya masahaba ambao sisi leo tunapenda kujinasibisha kwao kama masalafi. Tukiondoka kwa jamhuri ya masahaba tunakwenda kwa jamhuri ya matabiina, bado ni salafi. Tukiondoka huko tunakwenda katika madhhabul arbaa, ambayo madhehebu ya nne ya Imam Ahmad, labda miaka 200 toka kuondoka Bwana Mtume. Wote hao bado tunawasema ni salaf. Hawa wote jamhur. Tukizungumza jamhuri, maana yake ni kundi kubwa la wanawazuoni. Hawa wamekubaliana talaka tatu za pamoja ni talaka tatu zitakazotamkwa kwa tamko moja. Idha qala, ikiwa mtu atasema kumwambia mkewe, anta taliqun thalatha wa nahawuhu, na mfano wa neno hilo, bikalimatin au bikalimatin, au kwa maneno moja baada ya jingine. Wa in lam yakun bainahunna raj'atun wala nikahun, hata kama hapakupatikana rejea wala ndoa nyingine, hizo talaka zitakuwa zimemaliza. Huo ndio msimamo wa maswahaba, huo ndio msimamo wa matabii, na huo ndio msimamo wa madhehebu zetu nne. Na hapa wanazo dalili. Moja ni hadithi ya Rukana ibni Abdillahi annahu talaqa mraatahu albattata, alimuacha mkewe talaka tatu. Fa akhbara an-nabiyu bidhalika faqala lahu wallahi ma aradta illa wahidan. Haya maneno haya ni kiapo, Mtume anamuapisha Abu Rukana. Wa hadha alhadithu akhrajahu Shafi'i wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wa wajhu dilalati min alhadithi, ushahidi wa kwamba lazima talaka tatu ziwe, istihlafuhu sallallahu alayhi wasallam lilmutalliqi, ni kitendo cha Bwana Mtume kumwapisha huyu mtu aliyeacha, annahu lam yarid bi albatta, hakukusudia kwa lile tamko albatta illa wahida, fadalla ala annahu lau arada biha akthara, kama kwa tamko hili angelikusudia nyingi, la waqaa ma aradahu, lingelituka lile ambalo wamelikusudia au amelikusudia mume. Wastadallu aidan, lakini wakachukua dalili vile vile bima fi sahihi al-Bukhari, kwa hadithi iliyomo ndani ya Sahihu al-Bukhari, an Aisha anasema anna rajulan talaqa imra'atahu thalatha fatazawwajat Huyu bibi akaolewa na mume mwingine. Fatalakat, huyu bibi akaachika kwa mume mwingine. Fasuila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akaja akaulizwa Bwana Mtume sallama, huyo mwanamke aliachwa talaka tatu Akaolewa na mume mwingine, lakini hawakwenda shamba, akaachwa. Akaulizwa Bwana Mtume, atahillu lilawali, je, yule mume wa mwanzo anayo haki ya kumuoa tena? Qala la, hawezi kumuoa tena, hata yadhuka usailataha, mpaka huyo mume huyu mpya aonje asali ya huyu mke, kama dhaka alawalu, kama alivyoonja asali yule mume wa mwanzo. Hoja yao iko wapi? Walau lam taqa'i thalathu, kama ingelikuwa talaka tatu hazikutuka, lam yumnaa, asingeliziwiliwa huyu mume wa kwanza, rujuaha ila alawali, kurejea kwake, au lam yumnaa rujuuha ila alawali, asingelizuiliwa huyu mke kurejewa na yule, kuolewa tena na yule mume wake wa kwanza, kwa sababu zisingelikuwa talaka tatu. Illa baada dhauqi thani usailataha, isipokuwa baada ya kuonja yule wa pili asali ya yule bibi Ikimfurahisha alhamdulillah, ikiwa ya asali wa nyuki wa kutengenezewa masanduku, sio ile original, akaamua kuacha haya, lakini mpaka ndoa hii ithibitike. Na ili ithibitike ndoa hii, ni huyu bwana lazima ende mjini. Hoja yao hiyo imo katika Bukhari. Vile vile wakachukua dalili biamali sahaba, maswahaba wenyewe ndivyo walivyohukumu hivyo. Wa minhum Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum ala iqa'i thalathi bikalimatin wahidatin thalatha kama nataqa biha almutalliqu, kama alivyotamka mwenyewe muachaji. Na sasa kwa nini Ibn Abbasi akasema vile? Inawezekana Ibn Abbasi hii riwaya bado ilikuwa haikumfika bado, na hilo sio jambo geni, sio kwamba kila neno alilokuwa amelisema Mtume maswahaba wote walikuwa limewafika na wanalijua. Hilo vile vile linaweza likatokea. Kwa ufupi, wapo wanawazuoni waliosema kwamba talaka tatu za pamoja ni talaka moja. Wapo waliosema hivyo lakini ni wachache katika wachache mno wenye msimamo huo. Na katika mwaka 1393, 1393 Hijiria, 1393 Hijiria, wanawazuoni wa ulimwengu wakiwemo na Wasuudia, liliwekwa baraza la wanawazuoni kujadili miongoni mwa mambo mengi, walijadili pia suala la talaka tatu za kikao kimoja. Ay qala majlisu hayati kibari lulama bahatha mas'alata talaqi thalathi, walifanya bahthi ya masala ya talaka tatu bilafdhin wahid, wa baada dirasati wa tadawuli rai, na kila mtu kuleta rai na mawazo yake kutokana na dalili mbalimbali, wastiiradhi alaqwali, na kuletwa kauli mbalimbali allati qilat fiha, ambazo yalisemwa katika masala haya, wa munakashati ma ala kulli qaulin, na kufanya munakasha katika kila kauli. Tawassala almajlisu bil akthariya, ilikubaliana majlisi hiyo ya kibarul ulama katika ulimwengu iliyofanyika tarehe 12 mwezi wa 11 1393 katika Saudia, kikao kilikuwa namba 18. Wanawazuoni wengi walikubaliana na kauli ya kuithibitisha talaka tatu zilizotoka kwa pamoja ni tatu. Talaka tatu zilizotoka kwa pamoja ni tatu. Ai biuqui talaqi thalathi bilafdhin wahidin thalatha. Lakini katika wanawazuoni hao wengi wa ulimwengu, wa khalafa min a'dha'i almajlisi khamsatun, watu watano wao walisema hapana. Katika mkusanyiko huo wanawazuoni wa ulimwengu uliofanyika Saudia mwaka huo, wanawazuoni watano walikataa. Sawa. Fahaulai lkhamsa, hawa watano, lahum wijhatu nadharin nasuha ma yali, wao waliandika hawa kwamba talaka tatu za pamoja sisi tunasema moja. Tumefahamiana? Lakini katika mjumuio wa wana wazuoni wa ulimwengu wametoka wanawazuoni wangapi? Watano. Kwa hivyo na sisi tunakiri au tunayakubali yaliyokuja kutoka kwa maswahaba, wakakubaliana na matabii, wakakubaliana na madhehebu zote nne, isipokuwa katika madhehebu nne mwanafunzi wa madhehebu moja Ibnu Taimia, yeye alikuwa msimamo wake talaka tatu za pamoja ni moja. Na hili ndio zogo hili lote tunaloliona, msimamo huo hasa umenawiri na kupigiwa debe na huyu Sheikhul Islam Ibnu Taimia. Hayo ni mawazo sawa, lakini kundi la wanawazuoni la masalafi salehi, jamhuri zao wamekubali kwamba talaka tatu za pamoja ni talaka tatu. Tayari eh? Taibu, hayo ndio ninayoweza kuyasema katika suala hili la talaka tatu za pamoja. Labda tuendelee. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, thalathun. Angalia na maneno haya eh? Thalathun, mambo matatu, jidduhunna, ukweli wa mambo matatu hayo, yani ukiyafanya kwa kukusudia, jiddun, yanakuwa ni kweli. Lakini wahazluhunna, na mambo matatu hayo ukiyasema au ukiyafanya kwa maskhara, jiddun, inakuwa kweli. Mambo matatu haya hayana maskhara, yana kweli tu. Thalathatun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu, kweli yake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Jambo la kwanza, annikah. Kwa mfano sisi tumekaa hapa, tuko wengi kama hivi, mmoja wetu akamwambia mtu mmoja wetu mwingine, bwana fulani, nimekuozesha binti yangu fulani. Na yule aliyeambiwa hivyo akasema mie nimekubali. Hiyo ndoa tayari. Ikiwa huyo binti ni katika wale mabinti ambao baba ana ile hukumu ya kuwa ana uwalii wa ijbar, ikiwa ana uwalii wa ijbar, alafu huyo mume aliyeozeshwa ni kufui kwa yule mwanamke aliyeozeshwa. Sijui tumefahamiana. Maskhara tu, ukamwambia mwenzio fulani, fulani, jamani mupo mimi nimemuozesha mwanangu huyu, na yeye akasema bamko nimeshamuoa mie. Hiyo ndoa tayari. Kinachofata ni kuulizana tu mahari bei gani. Ushafahamu? Na huwezi kumuozesha, pengine labda amuache huyu mume uliyemuozesha. Kwa hivyo hili jambo la kwanza halitaki maskhara. Jambo la pili, watalaku, talaka haitaki maskhara.
Kwa hivyo ukichukua yale tuliyoyasoma na talaka kumbe haitaki maskhara, maana yake ukweli wake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Ukisema nimekuacha tatu, tumefahamiana? Tayib, hilo jambo la pili. Warajaatu, na jambo la tatu ni kurejea. Kurejea hakutaki ridhaa ya mwanamke, kurejea hakutaki idhini ya walii. Kurejea ni mamlaka ya mume, kwa sababu muda huu wa mwanamke kuwa yuko katika eda ya rejea, mume anaweza akamrejea wakati wowote, hata kama mke atasafiri labda kenda zake Oman, kukataa mume asije akamrejea. Huyu mume cha kufanya yeye ni kutoa taarifa, hata kuweka mashahidi, hata kama rafiki zake, akasema mke wangu mimi nilimuacha tarehe fulani na nilimuacha katika mazingira fulani, kwa hivyo mpaka leo eda yake haijamaliza, na kushuhudisha bwana na bwana, mie mke wangu nishamrejea. Shafahamu? Tuseme huko alikokwenda mwenyewe akahesabu mpaka eda imemaliza, akatokea Mwarabu wa Oman akaolewa kule. Baada ya kuolewa akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito kazaa, na kwenda zangu mimi nyumbani nikawasalimie wazazi. Anakuja na mwanawe ana miaka 4. Akifika hapa anaambiwa, bibi, nilikurejea tarehe fulani, shahidi wako nani? Fulani na fulani. Ile ndoa ile kule haitaki talaka, imeshakatika. Kitakachofanyika ni nini? Ni huyu mke kukaa eda kwa sababu tu ya kuangaliwa hakuja na kingine. Sijui tumefahamiana eh? Ile ndoa itakuwa imeshakatika. Ile manake mie sikubali, nimeshaolewa Dubai, nimeshaolewa Omani, hayo maneno yake. Atarudi hapa hapa Kibonde Mzungu kwa mumewe wa mwanzo, kwa sababu alikwisha kumrejea. Tunafahamiana vizuri eh? Ehe. Kwa hivyo suala la rejea, wazazi hawana haki ya kutia mguu, labda talaka itoke katika ofisi ya kadhi. Talaka ikitoka katika ofisi ya kadhi, marejeano ya mume na mke itabidi warudi tena ofisi ya kadhi, kwa sababu mpaka talaka kutoka kwa ofisi ya kadhi, hapa tena hakuna amani. Sasa kama wanataka kurejeana, itabidi mume akayakubali masharti yaliyomfanya mwanzo alazimishwe kutoa talaka. Tunafahamiana vizuri? Lakini kwa talaka za kawaida, baba huna mamlaka ya kuzuia binti yangu huwezi kumrejea, au ukamwekea vikwazo, kama utarejewa sisi kwako hatuji, ukatae, huna mamlaka hayo, na wala huna radhi utakayoitoa kwa mtoto wako akirejewa kwenda kwa mumewe, huna radhi hiyo, isipokuwa hiyo radhi ukitoa wewe ndio utakuwa unakosa radhi ya Mungu. Tunafahamiana eh? Haya, thalathatun, mambo matatu, jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, kweli yake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Kwa hivyo kunapatwa kesi nyingi tunaletewa, mie kanambia mke wangu kashaniacha. Bwana, kama umesema nimekuacha, talaka itatuka. Sawa eh? Usifanye maskhara katika hilo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, watalaq, kuacha, nikahu kuoa, talaq kuacha, warejatu na kurejea. Rawahu al-arba'atu illa an-Nasaiya wa sahahahu al-Hakim. Hadithi hii Imam Hakim anasema ni hadithi sahihi. Riwaya nyingine wanasema ni hadithi hasan. Wa fi riwayatin libni Adi min wajhin akhara, ambao ni dhaif, at-talaqu wal-itaqu wan-nikahu. Riwaya hii yamekuja limebadilika moja eh? Katika lile la kwanza kulikuwa nikah, talaq na rejea, huku imetoka nini? Rejea. Kwa hivyo at-talaq wal-itaq wan-nikah, haya mambo matatu Jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Kwa ufupi, sheria inatukataza tusizunguke haula alhima, pembekezoni humo mwa mipaka. Inaweza ikafika mahala mtu akamuona mkewe anayempenda kashamkosa, badala sasa ya kuwa ilikuwa halali, unapita katika njia za keneji kumtafuta rafiki, kaniolee yule kaoe, alafu umuache, alafu nipate kumrejea kwa sababu mimi mke wangu sijiwezi. Alafu ikitokea hivyo, sijui madume mengine madubu. Kwa nini hivi? Kwa mfano, unamwambia rafiki yako nenda kamuoe yule, na tushaambiwa ndoa ili ithibitike uweze kumrejea ni lazima yule bwana naye aende mjini. Hivi huumwi wewe kujua kwamba mke wangu fulani kashakwenda shamba, hii shamba anaijua vizuri, we huoni tabu eh? Basi kama huoni tabu, we mume dubu. Umefahamu? Ni dayuthi unayestahiki kwenda motoni, wallahi. Yaani we mwenyewe unafanya mipango hiyo. Na bahati mbaya sasa, akenda kule mwanamke akikuta maneno mazuri na mapenzi mazuri, mara kakusahau. Ushafahamu, anawajibika kikweli kweli, na yule rafiki anakuta kumbe rafiki yangu alikuwa anajifaidi, anakuongezea kalenda tu, subiri kidogo, maanake hata lile la kutokea la ugomvi halijatokea, subiri kwanza. Siku zinakwenda, mwisho mkikutana hapo maharibi, kwambia sikiliza bwana, mimi sitaki kunitia fitina na mke wangu. Unataka nimwache mke wangu, wewe humuogopi Mungu? Wakati mwingine na pesa umetoa wewe mwenyewe, na akikupa kwenda kuolea kaolee, na akufanya chochote, mwache ende Bwimbwini, ende wapi, ende Unguja Ukuu, ende wapi, asikushughulishe. Umefahamu bwana? Sikakupa mwenyewe. Tayeb. Walilharith ibn Abi Usama min hadithi Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu rafa'ahu, hadithi ambayo ameirufaisha kwa Bwana Mtume, anasema la yajuzu, ndiyo haijuzu allaibu fi thalathin, kufanya maskhara katika mambo matatu. Hii hadithi dhaifu, lakini kama imekuja kutilia nguvu hadithi iliyotangulia. La yajuzu, haijuzu, haifai, haitakiwi, allaibu, kufanya mchezo, fi thalathin, katika mambo matatu. Jambo la kwanza at-talaqu. Hili sio jambo la kufanyia maskhara hata kidogo. Nawaambia na wale ndugu zangu wenye tabia ya kufanya taaliki taaliki, ukitoka nje mie talaka yako, ukienda kwa mama yako mdogo ndo nishakuacha, kama huko nipikia sembe leo ndo talaka yako. Yani mambo ya kipumbavu pumbavu. Mimi nikwambie, mwanamke kama hakuheshimu na kumuogopa Mola wake, hatokuheshimu eti kwa sababu umemwekea nini taaliki ya talaka. Maana kama anakuheshimu na kumjua Mungu wake anataka nini, afanye wajibu gani alionao, hufiki wewe kumwekea taaliki. Lakini ukifika kumwekea taaliki, maana yake hajui wajibu wake huyo. Kwa hivyo hata ukimwekea taaliki wala haogopi, badala yake wewe atakulisha kibudu. Kibudu unakijua? Kibudu kule kwetu tunasema mnyama aliyekufa mwenyewe bila ya kuchinjwa ndo kibudu. Kwa hivyo huyu atakuwa mkeo jina, lakini kiuhalisia atakuwa akashaachika, kwa sababu umemwambia ukenda nyumba ya jirani hapo talaka yako. We ukiondoka anakwenda. Shafahamu eh? Anakwenda. Sasa siku akikasirika, niache hujataka, niache hujataka, ndio nakwambia kwanza ninakwambia uniache, mimi nishaachika zamani. Kwa nini tena? Uliniambia nikienda nyumba fulani mimi nishaachika, mimi nishakwenda, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na kama huniamini nenda kaulize. Utaanza tena manake sasa ndio umenikomoa tena, ndio unaanza kupapatika. Usiweke taaliki, si kitu kizuri. Wenzetu hao hawana hofu hiyo unayoifikiria wewe. Wewe jaribu tu kumwelekeza dini haitaki, Mungu haitaki, unapata dhambi, Mungu hayuko radhi, mimi ushafahamu eh? Lakini usiweke taaliki. Taaliki haimkatazi mwanamke kufanya yake.
Mengine hayasemeki, lakini wakati mwingine hao maahali zetu kama unavyomkataza mtoto vile, umefahamu? Usichezee maji machafu hayo, kenda ukizunguka, umefahamu? Kwa hivyo hiyo haimshughulishi yeye. Na ikiwa utakaa katika mstari huo 100%, utakaa na mke gani hapa duniani? Humpati. Wao ndo maumbile yao. Tunafahamiana jamani? Hao wenzetu hao ndo maumbile yao, na Mwenyezi Mungu kawaweka katika daraja hiyo. Ingekuwa wanawake wako ngangari kinoma kama sisi, wewe unafikiri hiyo ndoa ingefika hata siku moja? Ingelikuwa wote ndo tuko sifa kama hivi, mwanamume kama mwanamume mwenzie, alafu ndo anakuwa mkewe. Sasa unasemaje? Msingekalika. Lakini Mwenyezi Mungu wenzetu wao kawashusha hao. Wao wanatuvumilia zaidi kuliko sisi, wanatubeba zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo na sisi tuwabebe. Ndio maana Mungu akatuambia jamani, istausu bin nisai. Leo si akwambie kuna dira huko nyumbani huko la harusi ya ndugu yake, mnunulie dira lile shilingi 500, elfu nani ile 100,000, mnunulie la 100,000. Ushafahamu? La kwenda kuchagulia mchele mnunulie, la kwenda kupelekea sanduku mnunulie, na hilo la siku ya akidi yenyewe mnunulie. Lakini kaa siku nyingine awe na harusi ya mtoto wa shangazi yake. Sasa akwambie nataka dira kule, kuna dira la 30,000. Mke wangu mara hii Mungu kanitihani. Vipi? Sina chochote mara hii. Najua mie shughuli za kwetu wewe unazifanyaga. Yaani yale madira matatu mpaka ya kwenda kuchagulia mchele yale yote kashayasahau. Umefahamu? Siku ile si nilikwambia hapa mtu anasahau ihsani alizofanywa na mumewe darasani, eh? Anasahau ihsani zote alizofanywa na mumewe, kapewa pesa za safari za kwenda Mtwara kwao, umefahamu eh? Sanduku zima, baba kanunuliwa makanzu, mama kanunuliwa madira, umefahamu? Na shemegi yule ifi pale mpelekee na hizi na 500,000. Basi huyo akitoka peke yake hapa kwenda Mtwara, akifika pale kastamu tu akamsaidia mtu mizigo akamwekea ndani, akamenya chungwa wako kizingo pale anatapika, basi tena usitapike, pole tena, pole, ushafahamu eh? Akikatiwa chungwa akapewa, basi lile chungwa lile lina thamani kipande kile kuliko yale madira yote ulionunua wewe ampeleke babake. Lakini ukisema hivyo wenyewe anachukia eh? Haya. Haya, nakwenda. Taibu, mambo matatu hayo eh? At-talaqi wan-nikahi wal-itaki. Haya Mtume kasema haijuzu kufanya michezo na maskhara eh? Faman qala hunna faqad wajabna, mwenye kusema maneno haya yamewajibika. Kwa hivyo ikiwa hivyo, ijapokuwa nayo hadithi hii ni dhaifu, lakini bado inatilia mkazo. Ukisema mbili ni mbili, ukisema tatu ni tatu. Katika kusema hivi mtu asitafute kumjibu Shahrani huko. Nimesema wako baadhi ya wanawazuoni kama Ibn Taymiyyah, sio wao wamesema talaka tatu za pamoja ni moja, lakini sio jamhuri ya masahaba, sio jamhuri ya matabi'i, wala sio katika madhehebu zetu nne. Haikuja hivyo. Wao wamethibitisha talaka tatu za pamoja ni tatu, sawa eh? Maana isije tena huko ikatafutwa radi ya Shahrani, maana siku hizi radi hazina hata nauli. Yani mtu hasomeshi watu wakasoma, yeye anangojea kasema hivi, basi iko kauli ya mwanawazuoni mmoja, yeye apate kutolea radi. Faida yake nini? Kaa usomeshe, ndio kitu muhimu. Watu wanataka wafahamu dini yao, sio watu wanataka ushindani. Hayo unayoyasema wewe yameonekana katika vitabu, yanajulikana, sio kwamba watu hawayajui. Labda wewe umepewa leo unabii, hata kidogo. Tunafahamiana eh? Tusiende katika ushindani wa Islamu, hapana, hakuna faida. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Lakini nashukuru yuko kijana wangu mmoja katika hapa karibuni alitoa audio yake akasema, Masala haya ni masala ya ikhtilaf ya wanawazuoni, kwa kuwa ikhtilafu mtu anafata kule anavyoona amekupendelea. Huwezi kumtenga mtu kwa sababu eti amemshika mwanawazuoni fulani aliyokuwa na msimamo fulani. Nilinyanyua mikono nikamshukuru, nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamfahamisha hili. Ushafahamu eh? Nilimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba toka huko tunakotoka watu hawakufahamu hadithi moja wakaifahamu wote hivyo. Ikhtilafu imeanza kama tulivyosema kwa Abubakari na Omar, sio? Katika suala zima la kukusanya msahafu. Omar anasema haiwezekani hili, Mtume sallallahu hakulifanya, tutafanyaje jambo ambalo hakulifanya Mtume? Abubakari anamwambia pamoja na hivyo, lakini hili lina maslahi, hili lina maslahi katika dini yetu. Na wallahi tungeliganda katika yale yale yaliyokuwa tu wakati wa Mtume, Uislamu ungekuwa tabu sasa hivi. Umefahamu eh? Vichwa vyenyewe hivyo, utoke ukauze madagaa, alafu ukija hapa uhifadhi hadithi za Mtume, uhifadhi eh? Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Bwana Mtume, inna Allaha ta'ala tajawaza, Mwenyezi Mungu hawachukulii hatua, an ummati, sawa eh? Kutokana na ummati wangu, ma hadathati bihi anfusaha, iko hivyo eh? Au anfusuha, anfusaha ndiyo sawa sawa. Ma hadathat bihi anfusaha, yani mtu yakimpitia mawazo moyoni hakuyatamka, hata kama mawazo yenyewe mabaya, bado haandikiwi dhambi. Mtu ikampitia moyoni kama kwamba anaona mkewe anamtamkia kumwacha, lakini hakutamka kwa ulimi eh? Hakutamka huku mdomoni, imempitia huko moyoni, huyo mke bado hajaachika. Tumefahamiana? Jambo la madhambi likimpitia huko moyoni hajalitamka, bado haandikiwi madhambi. Ndiyo maana tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal, muda wa kuwa hilo hajalifanyia kazi, au takallam, au hajalizungumza. Sasa ziko talaka zetu tunazoachana za nini? Za karatasi, sawa eh? Za karatasi. Alafu mwanamke karatasi anakuja kuikuta mkobani, katika suruali au katika mkoba wa mikate, anachukua yeye, mimi nimeachwa. Umeachwaje? Talaka yangu ni hii. Sasa inakuwa kesi, na sisi ndio walimu sasa hivi, inakuwa kesi ile ni talaka au siyo talaka. Aghalabia anayeandika kile anachokiandika huwa anakisoma, sawa. Akisema mimi fulani bin fulani, leo tarehe 27 nimemuacha mke wangu talaka mbili, shahidi fulani na fulani, sikaandika eh? Kwa hivyo ile karatasi ile, ule ni uthibitisho tu, lakini talaka ilishatoka wakati anafanya nini? Anaandika. Kama mtu ataweza kuandika bila ya kusoma, ushafahamu eh? Kaandika bila ya kusema, kaandika tu, hiyo itakuwa sio talaka. Lakini huyo anayeandika talaka katika mazingira hayo ni nani? Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo mtu anapoandika karatasi akatia mfukoni, kule kutokumkabidhi mwanamke hakumaanishi kwamba ile siyo talaka, la kwanza. Au talaka imepelekwa kwetu Rufiji, wazee wakaichana, chui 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 chui, chukua mkeo uende zako huko, nenda huko. Kule kuchana karatasi hakumaanishi talaka haikuwa. Amechana karatasi. Talaka ni matamko. Tunafahamiana? Haya, Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha ta'ala wadaa an ummati alkhata'a wan-nisyan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondoa kuwachukulia hatua na hukumu kwa ummati wa Mtume Muhammad wanapofanya jambo kwa kukosea. Khata, akakosea, bahati mbaya akakosea. Kwa mfano, alikuwa anataka kumwelekeza mtu fulani, kamwacha mkewe, anamwelekeza mtu akaja akasema, nimemuacha mke wangu, kakosea. Hiyo haiwi talaka. Lakini vile vile wanisian, na kusahau, mtu akifanya jambo kwa kusahau vile vile hachukuliwi hatua. Wa mastukrihu alaihi, na jambo lolote walilolifanya kwa kulazimishwa, huyo mlazimishaji akawa na uwezo wa kutekeleza lile analolitishia kwa mlazimishwaji. Sio mtu mkewe kashika mwiko yuko jikoni, utaniacha, usiponiacha leo nakutandika, alafu akasema basi nishakuacha, alafu ende kwa shehe akadai alinitishia usalama wangu. Hilo dume zebwa tu, hiyo talaka ishapita. Umefahamu eh? Ehe. Huyo anayetishia awe na uwezo wa kutekeleza lile analolitishia, labda uwezo wa kimadaraka. Kuna mtu kashamuona mke wa mtu, yeye ana nafasi, ana uwezo. Bwana we, mimi nakutahadharisha, nikwambie kabisa, mie pale nishamtaka mkeo, kwa hivyo muache, usipomuacha utanitambua. Ushafahamu? Kwa hivyo hapo hata mume akitoa talaka, hiyo talaka sio. Na huyo bwana hata akisema anakwenda kuoa, hataki kaa naye, yule si mkewe. Tumefahamiana? Ehe. Inna Allaha ta'ala wadaa an ummati alkhata'a wan-nisyan, suala la kukosea Mungu anasamehe, suala la kusahau Mungu achukue hatua. Wa mastukrihu alaihi, na lile jambo ambalo mtu amelifanya kwa kutezwa nguvu. Na ukitaka hilo uthibitisho wake, rudi kwa nani hawa, Ummu Sumaya na nani yule mwanawe alikuwa anaitwa nani? Ammar. Ammari ambaye aliteswa akaumizwa mpaka akafika mahala akasema neno la kukufuru kabisa. Alipoachiwa kwenda kwa Mtume analia, akaulizwa, uliukutaje moyo wako wakati unasema hili, ulifurahia? Hapana ya Rasulallah. Mungu akashusha aya kumtoa kwamba Ammar hayupo katika makosa. Kwa hivyo dini yetu Mwenyezi Mungu ametupa kheri kama hizo. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala idha harrama ar-rajulu imra'atahu laysa bishay'in wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Maana alhadithi, maana ya neno harrama mraatahu, maana ya hadithi ni hivi: anna rajula idha qala lizaujihi anta alayya haramun, wewe kwangu mimi ni haramu, au wewe na kuona kama mgongo wa mama yangu. Neno hili laisa bishaiin, haliko katika hukumu ya talaka. Hilo neno kumwambia hivyo mtu mkewe, na kuona kama mama yangu, na kuona kama shangazi yangu, wewe sasa hivi mie haramu yangu, kusema sio talaka, sio maana yake hakuna hukumu nyingine. Hiyo inaitwa dhihar. Imekuja kabisa Qur'ani kuelezea hukumu ya dhihar. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Alafu inna Allaha samiun. Alafu walladhina yudhahiruna min nisaihim ma hunna In ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum min alqawli wazura. Maneno wanayoyasema mabaya, lakini sio talaka. Ndio tunachokisoma hapo, Sio talaka. Tayib, idha harrama arrajulu mraatahu, mtu akimharamisha mkewe akasema wewe ni haramu yangu, na kuona kama mama, na kuona kama shangazi, wale wanawake ambao yeye ni haramu kuwaoa, akimfananisha na mkewe ndio dhihari, Tumefahamiana? Laisa bishaiin. Wakala, alafu Mtume akasema, huyo Ibn Abbas akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu, Kigezo chenu nyinyi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo kigezo chetu, ndiyo wa kumwangalia, ndiyo wa kumfuata. Kwa hivyo alipotwambia falaisa taharimu bitalaqi wa innama yakunu yaminan fihi kafaratul yamin, kama qala taala, kama alivyosema Allah, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim qad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum, ay sharaa Allahu lakum tahalila aymanikum, sawa, biadai lkafarati lmadhkurati fi surati lmaida. Falhadithu yadullu ala anna man harrama shay'an min qad ahallahu Allahu lahu fa innahu la yakunu haram, hakiwi haram kama alivyosema, Hivyo hadithi ndivyo inavyotufahamisha. Kwa hivyo hicho kinaweza kikawa kiapo, wakati huo huo inaweza ikawa ni dhihari. Sawa, ikiwa dhihari hukumu yake ndio nzito zaidi, lakini tunachokisoma idha harrama arrajulu mraatahu laysa bishaiin wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Riwaya ya Imam Muslim an Ibni Abbas, idha harrama arrajulu mraatahu fahuwa yaminun yukaffiruha, itakuwa hiyo ni yamini ambayo anastahiki huyo aliyemharamisha mkewe kutoa kafara ya kiapo, Ziko ikhtilafu za wanawazuoni katika maelezo ya hadithi hii. Sema ikhtalafa alulamau fi rajuli yaqulu lizawjatihi anta alayya haram ila 18 qawlan, kuna kauli 18. Wa aqrabu hadhihi alaqwal aqwalun thalatha, kauli tatu. Annaha yaminun, mtu akisema hivyo maana yake atakuwa amefanya yamini, tena mukaffaratun, inayotolewa kafara. Wa huwa madhhabul a'immati thalatha, na huo ndio msimamo wa madhehebu matatu, Abi Hanifa, Maliki na Shafi'i wal Auza'i. Wa bihi qala Abu Bakar wa Umar wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Aisha. Kauli ya pili, annahu husiba niyatul mutakallim, inazingatiwa nia ya aliyesema, min talaqin au dhiharin au yaminin. Huyu aliyesema wakati anasema alikusudia talaka. Kama akisema we sasa hivi kwangu ni haram, kama kakusudia talaka itakuwa talaka, kama kakusudia yamini itakuwa yamini, sawa. Kama kakusudia dhihari itakuwa dhihari. Hiyo kauli ya pili. Kauli ya tatu, annahu dhiharun, hiyo itakuwa dhihari moja kwa moja, wewe na kuona kama mama angu, kama alivyosema yule mume wa Haula, sawa, au si annahu dhiharun fihi kafaratu dhihar, wa hadha huwa almashhur, na hii ndiyo kauli mashhur min madhhabi Ahmad wa Ishaqa wa jamaatin min attabiina. Hii kauli ya kwamba mtu akisema hivi, hiyo hiyo moja kwa moja ni nini? Dhihar. Lakini ile kauli ya kusema kwamba iwe yamini ina unafuu, ile unafuu wa kafaratu yamini inakuwa ndogo kuliko kafaratu adhihar. Kafaratu dhihar, ukishindwa kutoa ile itiqu raqaba au Siyam, ile siyamu shahraini mutatabiaini min qabli an yatamasa, nzito. Lakini ikienda katika suala kwamba iwe angalau kiapo kuna nini, kuna unafuu. Sasa ukiangalia hizi ikhtilafu katika madhehebu zetu, wakati mwingine inakuwa ni rehma, eh? Sababu hii ni kauli wamezungumza wanawazuoni, hii ni kauli wamezungumza wanawazuoni, hii kauli wamezungumza wanawazuoni kutokana na ufahamu wa ile hadithi. Sasa wakati mwingine inaweza ikawa mambo yamezonga kwa hapa, mufti ataangalia tutatumia kauli hii, ushafahamu eh? Anaangalia mufti na yale mazingira yalivyo, lakini ziko kauli hazipungui 18. Hadithi yetu ya mwisho kwa leo insha Allah, zimebaki tatu, sio? Wa ana Aisha radhiyallahu anha anna ibnata aljauni, binti aljauni, huyu alikuwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, eh? Alikuwa anaitwa Amrata binti aljauni, Amrata binti aljauni. Bibi huyu lama udkhilat ala rasulillah, alivyopelekwa kwa Bwana Mtume sallama. Wenzetu huko mke haendi kuchukuliwa na mume, akishakuoa mke analetwa na yule msimamizi wake, eh? Ndo anayekuja naye kwa mume. Yule msimamizi kuwepo katika ndoa ni sunna, sio kuja kusikiliza kinaendelea nini, ugeni tu wa ndoa, umefahamu eh? Maana wengine hujifanya tena marefa wakaja na isiwe hivyo, kwa sababu wale ndio fitna na aibu. Na wewe usiulizwe ukaoa mke wa kenyewe wa karne ya 22 hawa, wewe unakwenda kuoa kashasajiliwa timu kibao, japo za mtaani, umefahamu eh? Sio timu rasmi akina Small Simba huko Yanga eh? Lakini kashasajiliwa timu kibao za mtaani. Unakwenda wewe unajua anajua kupiga kisigino, anajua kupiga pasi, anajua kubeba gamba, kuweka, umefahamu eh? Sasa ukija ukaulizwa tena, uja kukuuliza bibi, haya vipi tena humo ndani, umefahamu? Ukaanza kutoa zile aibu, unajumbua mwenyewe tu.
Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Haya, kanuni ya pili, kullu fi'lin talaba ash-shari'u tarkahu, kila kitendo ambacho mweka sheria ametaka kiachwe, au dhammahu, au kakiponda, au laanahu, au kakilaani. Kakiponda manake kakipa sifa mbaya, au shabaha fa'ilahu bilbahaimi, au akamfananisha anayekitenda sawa sawa na wanyama, au bishayatini, au akamfananisha na mashetani, au adabihi, au kakikemea, au huwa rijsun, au akasema hicho ni kichafu, au fiskun, au kiovu, fahuwa ghairu mashru'in, basi hicho hakitakiwi kwa mujibu wa sheria kufanywa. Mushtarakun, kinashirikiwa baina tahrimi wal karahati, baina uharamu na umakruh. Itategemea kimekatazwa kwa kiasi gani, au kimekemewa kwa kiasi gani, au kimepondwa kwa kiasi gani. Kinaweza kuwa haramu au kinaweza kuwa makruh. Kwa hivyo utaona kanuni ya kwanza inazaa mambo mawili, wajibu au mandubu. Kanuni ya pili inazaa haramu au makruhu. Kwa hiyo unazipata sheria zote nne hapo kwa kanuni hizo mbili. Kanuni ya kwanza inazaa sheria mbili, lile la wajibu na lile la mandubu ambalo tunaliita sunna sisi. Kanuni ya pili inazaa la haramu na la karaha. Kwa hivyo tutapata sheria nne hapo. Na kanuni ya tatu na ya mwisho, kullu ma ahallahu Allahu, kila alichokihalalisha Mwenyezi Mungu, au adhina bihi, au akakipa idhini akakiruhusu, au rafaa aljunaha, au akaondoa kikwazo, au alisra, au mzigo, au alharaja, au haraja na junaha vinakaribiana, vyote ni vikwazo, lakini haraja ndio kusudi ubaya au ubaya, au alithma, au kaondoa dhambi anhu na kitu kile, fahuwa mubahun, basi hicho ni halali, maadhunun fihi, kimeruhusiwa shar'an, kwa mujibu wa sheria. Hizi kanuni tatu zikuongoza kama vile muhtasari wa somo lote alilosomesha nyuma huko. Kanuni ya kwanza inazungumzia mambo mawili, jambo ambalo ni la wajibu au la sunna ambalo ni mandubu. Ikiwa Mwenyezi Mungu jambo hilo kalitukuza, akalisifu au akalipenda, akaahidi kheri, au akalielezea kwa ni la msimamo, au akaliapia, basi ama litakuwa ni wajibu ama litakuwa mandubu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi jambo la asifu jambo alafu likawa baya, halitukuzi jambo alafu likawa baya. Alafu kanuni ya pili, lile aloliponda akataka liachwe, akalilaani au akamfananisha mwenye kulifanya na mnyama au na mashetani, Akaliahidi kwamba atalipa, ataadhibu, au akalisema kuwa ni chafu au ni uovu, basi hilo ni la kuachwa tu kwa mujibu wa sheria. Sasa ama litakuwa haram au litakuwa makruh, itategemea uzito wenyewe wa jambo lilivyo. Na kanuni ya mwisho ni lile ambalo kalihalalisha au karuhusu lifanyike au kaondoa kikwazo juu yake au mzigo au ubaya au dhambi kaondoa, basi hilo litakuwa ni halali na limeruhusiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.